People of God. Today nimepata opportunity ambapo nataka kushare na nyinyi neno la Bwana, na today ninataka kushare neno kuhusu Eliya. Eliya, kuna watu wakati wa sasa ambapo wanafikiria ya kwamba Eliya yuaja, na tena wanasema ya kwamba Eliya yuko wakati wa sasa, yuko duniani, na maandiko inasema ya kwamba Eliya ashakuja na ni Yesu mwenyewe alithibitisha maneno yale. Sasa kuna watu ambao wameokoka wanamjua Yesu, lakini bado naweza sema wamedanganywa ya kwamba wako na Eliya, na maneno hapo hapo wameenda kinyume na maandiko. Na before niseme jambo lolote, message hii ikafikie mtu ambaye inafaa ikamfikie kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, na kuomba Yesu ukaniwezeshe ujumbe huu ukamfikie yule ambaye umetayarisha moyo wake aupokee kwa jina la Yesu Kristo, naomba nikiamini, amen. Na nitaweza kusoma kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 10. Nitaanzia mstari wa 10 ambapo inasema hivi: wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuanenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa asema nao habari za Yohana Mbatizaji. Ndugu zangu ambao mmeokoka, dada zangu ambao mmeokoka, haya ni maandiko, sio maneno ya Collins, ni maandiko na ni maneno ya Yesu mwenyewe. Mstari wa 11 inasema, naye akajibu akawaambia. Yesu mwenyewe akajibu, naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote. Ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja. Eliya amekwisha kuja, wasimtambue. Eliya ameshakwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuaenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa asema nao habari za Yohana Mbatizaji. Neno ni hilo, na wakupingana sielewi kwa nini hautaki kusoma kama the New Testament ni kitabu kidogo sana. Ukiamua kusoma ni wakati mdogo sana, ingawa Bible kusoma is a tricky and is a very very challenging, but maandiko ni hayo ndugu zangu. Hapo ndio Yesu anathibitisha who is Eliya. Eliya haji wakati wa sasa. Eliya ashatengeneza njia ya Yesu Kristo na alishamaliza. Wakati wa sasa hatuko na Eliya mwingine. Tafadhali ndugu zangu, tuache kudanganyika, tuache kudanganyika. Wewe kitu ya maana, okoka, mfuate Yesu, na kanisa lolote uendapo, uliza Mungu kama uko katika kanisa la kweli, na Mungu ni wa kweli, sababu kama ushamkubali katika moyo wako, Mungu atakuonyesha njia ya kweli, kwa sababu ukishaokoka wewe unakuwa mtoto wake, unakuwa umembeba Yesu ndani yako, na Yesu huyo kupitia Roho Mtakatifu ataweza kukuelekeza katika kanisa zuri, ataweza kukuelekeza hata kwa maneno ya Bible. Na Bible Hatukatai, Bible is a very challenging. Unaweza soma hapa kidogo ilete shida, yani environment ibadilike, lakini soma Bible, acha kuelezewa tu Bible. Watumishi wa Mungu wanatueleza Bible, wanatufundisha. Yes, ni mzuri kufundishika. Hata mimi nafundishika, hata mimi nakaanga mahali nasikiza mtu, kwa sababu kila mtu ako na kile ambacho Mungu amemweka ndani, na hakuna mtu anaweza sema yeye ni perfect. Lazima usikize wengine, lazima usome maandiko yako hapo, tuyasome na tuombe Mungu kwa kupitia Roho Mtakatifu tuelewe ni nini ambacho anatueleza. Wakati wa sasa, wale watu ambao wanaamini ya kwamba wako na Eliya, naweza kuambia hapo, ndugu yangu, umedanganywa. Pole sana, umedanganywa. Fungua masikio yako, fungua macho yako, soma. Na ukisoma uliza Mungu, maneno haya inaenda aje na aje. Kitu ya maana saa hii ni kuokoka, kukaa katika utakatifu, sababu hizi ni siku za mwisho. Soma Ufunuo, hizi ni siku za mwisho, hata dalili inaonekana. Saa hii hakuna venye unaweza anza kusema eti kwa nini kanisa ni mingi, kwa nini kanisa isiwe moja? Haiwezekani, iliandikwa na lazima maandiko yatatimia, upende usipende. Kama saa hii huwezi anza kuombea shetani, shetani alishamaliza, alishahukumiwa already, hukumu yake ilishatolewa. Sasa hauwezi anza kwa eti sasa unaombea shetani aokoke, toka huko. Saa hii huwezi anza kusema eti Eliya, Eliya, Eliya amekuja kutengeneza njia za Yesu ndio Yesu akuje. Toka huko, Eliya alishamaliza. Saa hii tunamngojea Yesu na yuaja. Venye kunaenda, venye kunafanana, hakuna ufunuo yenye hajatupatia. Ametupatia hata ufunuo ya rapture. Lakini watu unaposema maneno hayo wanasema tu wewe ni nani? I'm just like you. Nimezaliwa tu kama wewe. Si eti niko na uwezo mkubwa. Hata mimi nasikiza wengine na ninakubali kunyenyekea, kurudi chini, kwa sababu hata mimi ni mwanadamu. Ni hilo ambalo nimekuwa nalo, na kwa yoyote yule ambayo jambo hilo limemguza na labda hajamkubali Yesu, naomba nikuongoze katika toba. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo na kukubali kuwa Mwokozi wa maisha yangu. Siku ya leo naacha dhambi na kurudia ewe Yesu ukaniokoe, na kutoka leo nimeliamini jina lako na ninaliokoka kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Baba Mungu wa mbinguni, kwa yoyote yule ambaye rudia maombi haya, naomba Mungu ukamuhifadhi, ukamuonyeshe kanisa la kweli, na Mungu usimuache Baba wa mbinguni. Kumbuka yeye, kumbuka yeye, muonekanie katika maisha yake, katika jina la Yesu ukamuhifadhi. In the mighty name of Jesus, I pray and I believe. Amen.